Hiyo message ya kulipa hata sisi tutaipata. Sawa eh? Ushalipa unakuja kwetu pale sasa, tunakukagulia, tunakupa, tuna verify hiyo na control number tutaingiza na namba ya pikipiki tunaingiza kwenye mfumo, tunapitisha kwamba kichombo ni salama. Utapata message kwenye namba yako ya simu kwamba tayari umekuwa nini? Umeshakaguliwa chombo chako. Kwa hiyo kwenye ukaguzi wetu wa kila siku utaonekana umeshamaliza hilo zoezi. Wakifunga huwa tunatoa muda kidogo, tunaanza kukamata. Kwa hiyo tukianza kukamata sasa, ndugu yangu, shilingi 2000 kwa shilingi 30,000, hebu piga kichwani we mwenyewe, vinaendana haviendani? Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo ni zoezi la ukaguzi kwa hiari kwa vyombo vyetu vya nini, vya moto, na ni zoezi hili linafanyika kila mwaka la wiki ya nenda. Kwa nini tunaita wiki ya nenda kwa usalama? Lakini malengo mahususi ya zoezi hili ni ukaguzi wa vyombo vya moto, ili tunahakikisha vyombo vya moto vyote vinavyotembea barabarani viko salama. Kwa hiyo bwana, nikienda kukagua, lakini tunapofanya kukagua, basi muwe na site mila, sawa eh? Taa zenu ziwe vizuri, sawa eh?
Bima mkagui na bima.
Bima hilo ni zoezi lingine.
Sema bima watu watakimbia.
Bima kwenye ukaguzi, bima huo ni lazima. Bima bwana, nyinyi hamjui tu. Bima inakusaidia sana. Mimi naona mnagongana, mnalipana mahela mengi. Eh? Ikitokea ajali nyinyi hamjui tu maana ya bima. Mngekuwa mnajua maana ya bima, ingekuwa inawasaidia sana kwenye vyombo vyenu vya moto. Wala huwezi kuumia sana kulipa gharama nyingi, kwa sababu umefuata vigezo vyote, una leseni, bima unayo. Hata imetokea bahati mbaya umepata ajali, bima inakukava, inamkava yule ambaye amepata nini, umepata naye madhara. Na sasa hivi hapa zoezi la leseni lipo, tuna mkaguzi wa magari, tunatoa leseni, sawa, tunapitisha leseni na TRA hapa, si ndio? Mfumo upo. Kwa hiyo sasa hakuna kisingizio. Redeso tayari wamepitishwa kwenye kutoa mafunzo. Nilikuwa nashauriana na mkuu wa chuo afanye madarasa mafupi mafupi kwa nyie ambao mnataka vyombo vya moto, kwa waendeshaji wa vyombo vya moto, ili muweze kupata vyeti, mkate lena hapo wakati mnasoma, mkate lena ili mkimaliza mpate leseni.